Introduced to you earlier.
Tunamshukuru Dr. Dominic kwa kuja na kuwa na sisi.
We are very grateful for Pastor Dominic to come and be with us.
Ni mnenaji anayetafutwa kila mahali duniani.
He is a renowned speaker in the whole world.
Kuhailisha mambo yote katika notes ya muda mfupi na kuja hapa na kuwa na sisi ni upendo mkubwa sana.
For him to cancel a lot of his programs in his busy schedule, just to be with us here, that is a very great love to us.
Na omba tusimame kwa upendo wetu wa Tanzania
I would like us to raise by our Tanzanian hospitality and love,
na tumkaribishe kwa makofi yanapokuja.
and let us welcome him by giving him a hand as he comes.
Let's stand and give a big hand to our Lord Jesus Christ.
Hebu tusimame na tumpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you always for opportunities to minister your word.
Tunakushukuru kila mara tunapopata nafasi ya kuhudumu neno lako.
Bless every man, every woman in this place.
Mbariki kila mwanaume na mwanamke mahali hapa.
I thank you, Father, for apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers that are here.
Asante Bwana kwa ajili ya mitume na manabii, walimu na wachungaji walioko hapa.
I speak your blessings upon every bishop and overseers.
Ninatamka baraka zako kwa kila askofu na kila mwangalizi,
May the impartation of the earlier session come upon them.
na ule mguso wa kale ukashuke juu yao,
May they always walk in the unction and the anointing of the Holy Spirit.
na ule mguso wa zamani wa kanisa la kwanza wa Roho Mtakatifu ukashuke.
And I thank you, Father, for this new day.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii mpya,
And thank you for what you are doing in Tanzania.
na ninakushukuru kwa yale unayoyatenda Tanzania.
Cause Tanzania to become the model not just for Africa, but the rest of the world.
Bwana, ukaifanya Tanzania kuwa kielelezo sio kwa Afrika pekee, lakini kwa ulimwengu wote.
So we give you thanks and praise.
Kwa hiyo tunakupa wewe sifa na shukrani katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen, amen. Come on, give Jesus a hand.
Amen. Amen. Tunaweza kuketi.
You may be seated.
Tunaweza kuketi.
I want to firstly thank Bishop Barnabas for this invitation.
Kwanza kabisa ninapenda nimshukuru Askofu Barnabas kwa ajili ya mwaliko huu.
Thank you for allowing us to come. Asante.
Asante sana kwa kutukaribisha kuwepo hapa.
Yeah. It is always a privilege to come and minister the Word of God.
Na wakati wote hii ni fursa ya pekee kuja na kushirikiana nanyi maneno ya Mungu.
I met Bishop probably about maybe 10 years ago.
Nafikiri nimekutana na askofu karibia miaka 10 iliyopita.
I was very new in the World Assemblies of God Fellowship.
Na mimi wakati huo nilikuwa mgeni kabisa katika ushirika huu wa makanisa ya Assemblies of God.
However, I'm grateful for his right hand of fellowship.
Lakini ninashukuru sana kwa ajili ya mkono wake mzuri wa ushirika.
He has received me so warmly.
Amenikaribisha kwa upendo mkubwa.
And so we have been very blessed by him.
Na kwa hiyo tumebarikiwa sana na yeye.
Today, I want to minister something that comes straight from my heart.
Na leo ninataka kushirikiana nanyi kitu ambacho kinatoka moja kwa moja kutoka moyoni mwangu.
Because I come as a fellow brother and minister in the field, in the harvest field.
Kwa sababu mimi ninakuja kwenu kama ndugu yenu katika kazi hii kwenye shamba la mavuno.
I do not come with much credentials.
Mimi sikuja hapa nikiwa na vyeo na vya aina mbalimbali.
Those introductory remarks about my position is just more work.
Vile utambulisho mliopewa juu ya nafasi mbalimbali nilizonazo zinaonyesha tu ukubwa wa kazi ninayoifanya.
I realize God uses busy people.
Na mimi nimegundua kwamba wakati wote Mungu anawatumia watu wenye shughuli nyingi.
The busier you are, the greater God will use you.
Jinsi unavyojishughulisha na vitu vingi zaidi ndivyo Mungu atakavyokutumia zaidi.
So in reality, I don't come as an expert in this topic of church growth.
Kwa hiyo kwa kweli mimi sikuja hapa kama mtu aliyebingwa katika eneo hili la kukua kwa kanisa.
In addition, I am a dropout from high school and Bible school.
Na zaidi ya yote mimi nilifeli kwenye shule ya kawaida na kwenye chuo cha Biblia.
So I have not finished Bible school.
Kwa hiyo sikumaliza chuo cha Biblia
I don't even have a diploma.
wala sina diploma.
Hallelujah.
Hallelujah.
God loves to use the foolish things of this world to confound the wise.
Unajua wakati wote Mungu anapenda kuyatumia mambo ya manyonge ya ulimwengu huu ili kulithibitisha neno lake.
I believe in Bible school.
Ninaamini sana juu ya vyuo vya Biblia.
That's why in our church we have our own Bible school,
Na ndio maana kwenye kanisa letu tuna chuo chetu cha Biblia.
and we have just below 1,000 students.
Na tuna idadi ambayo iko chini kidogo ya wanafunzi 1000.
We have a library of 54,000 volumes of single titles.
Na tuna maktaba yenye vitabu vinavyokaribia 50,000, vitabu mbalimbali.
So we have professors from all over the world that serve in my faculty.
Na tuna maprofesa wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali ulimwenguni kote wanaokuja kufunza kwenye chuo chetu.
So I believe in education.
Kwa hiyo mimi ninaamini juu ya elimu.
And I believe education is one of the ways God can use us to change our world for Jesus.
Na ninaamini kwamba elimu ni njia moja ambayo Mungu anaweza kututumia sisi kwayo ili kuleta kubadilisha ulimwengu.
While I may not have a Bible school diploma or degree, that was because of my disobedience.
Na mimi sina diploma ya chuo cha Biblia, lakini hiyo ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kutokutii.
I dropped out from high school because I just wanted to play football.
Na nilishindwa kuendelea na masomo yangu ya shule ya sekondari kwa sababu nilitaka kucheza mpira.
So the football club I support is Liverpool Football Club.
Na timu ambayo mimi ni mshabiki wake ni timu ya Liverpool ya kule Uingereza.
I cannot support United because they are the devil.
Mimi si shabiki Manchester United kwa sababu wao ni mashetani.
And how can Christians support the devil?
Inawezekanaje Mkristo ukamshangilia shetani?
So those of you who are United fans, please repent.
Kwa hiyo wale ambao mko hapa na ni mashabiki wa timu ya Manchester United, tafadhali tubuni.
I dropped out from Bible school
Nilishindwa kuendelea na chuo cha Biblia
because Bible school had a rule.
kwa sababu kwenye chuo cha Biblia kulikuwa na masharti.
And I don't know about Tanzania Assemblies of God Bible School, whether they have this rule.
Na mimi sijui kama vyuo vya Tanzania Assemblies of God vina masharti haya.
This is a rule that while you're in Bible school,
Na masharti yenyewe ni kwamba unapokuwa chuo cha Biblia
you cannot date nor get married.
hutakiwi kuwa na rafiki wa jinsia tofauti wala hutakiwi kufunga ndoa.
I thought that was a stupid rule.
Na mimi nilidhani hilo lilikuwa ni sharti la kijinga.
Because in the first year of my Bible school, I met my girlfriend who is my wife today.
Kwa sababu katika ule mwaka wa kwanza tu wa mimi kuingia chuo cha Biblia nikamuona huyu binti mzuri ambaye hatimaye amekuwa mke wangu.
She walked into church and I fell in love with her and I said to the Lord, this is my wife.
Alikuja kanisani na nilipomuona nikampenda na nikamwambia Bwana kwamba huyu ndiye mke wangu.
And this year we'll be celebrating our 35th wedding anniversary.
Na mwaka huu tutasherehekea miaka 35 ya ndoa yetu.
But because of the rule,
Lakini kwa sababu ya masharti hayo,
I knew that if I don't get married, I will burn in hell.
na nilijua kwamba nisipooa basi nitachomwa jehanamu.
So I decided, give up Bible school, get married so that your ministry can continue.
Kwa hiyo nikaamua kuacha kuendelea na chuo cha Biblia ili nioe ili huduma yangu iendelee.
But today I believe I have all the credentials.
Lakini leo ninaamini kwamba ninazo sifa zote.
Because in English, they say a Bachelor of Arts, that's a BA.
Unajua kwenye Kiingereza wanasema Bachelor of Arts ambayo kifupi chake ni BA.
And I believe I have a BA.
Ile shahada ya kwanza. Na mimi ninaamini kwamba nina shahada hiyo ya kwanza ya inayoitwa BA.
All of you have a BA.
Na ninyi nyote mlioko hapa mna shahada hiyo ya kwanza ya BA.
Yeah, because BA stands for born again.
Kwa sababu BA kirefu chake ni kuzaliwa mara ya pili au kuokoka.
I also have an MA.
Na vile vile nina shahada ya pili ya umahiri inayoitwa MA.
Not a Master of Arts.
Sio Master of Arts.
But my MA is married already.
Lakini shahada yangu ya pili maana yake ni married already, ikimaanisha nimekwisha oa tayari.
How many of you have a PhD?
Wangapi wenu mlioko hapa mna PhD?
I want you to know, raise your hands. All of you, you have a PhD.
Ninyi nyote mlioko hapa kama hamkujua mna PhD na mnaweza mkanyosha mikono.
It's praise Him daily.
Maana yake ni praise him daily, ikimaanisha msifu na kumwabudu yeye kila siku.
I have another PhD.
Na mimi nina shahada nyingine ya uzamivu ya PhD
Preaching, healing, deliverance.
ambayo maana yake ni kuhubiri, kuponya na kuwafungua watu.
Amen.
Amina.
So turn to the person beside you and tell them, I'm happy.
Kwa hiyo mgeukie jirani yako alafu mwambie mimi nina furaha.
Okay.
Sawa.
I promise you I will end on time.
Ninawaahidi kwamba nitamaliza kwa wakati.
I'm supposed to end by 1 o'clock, right?
Ninatakiwa kumaliza saa 7 kamili juu ya alama.
I will end before 1 so that we can pray and then go for lunch.
Nitajaribu kumaliza muda kidogo kabla ili tuweze kuomba alafu tuende kwenye chakula cha mchana.
Then immediately after lunch, let's come back promptly by 2 p.m.
Na baada ya chakula cha mchana turejee hapa mapema kabisa saa 8 kamili
so that we can witness and participate in this installation exercise of Bishop Barnabas in his role.
ili tuweze kushuhudia tendo lile la kusimikwa rasmi kwa Askofu Barnabas Mtokambali kuwa mwenyekiti wa CPCT awamu ya 4.
I have 20 principles,
Mimi nina kanuni 20,
but we will see how far we will go.
lakini tutaona wapi tutakapofika.
So let's pray right now.
Kwa hiyo tuombe sasa.
Father, let the blessing of the Holy Spirit come upon us.
Baba, tunaomba baraka za Roho Mtakatifu zikatujilie.
I pray for myself and Pastor Roger that you will give us clarity of speech.
Ninaomba kwa ajili yangu na mkalimani wangu ili Bwana ukatupe ufasaha wa maneno
And let this anointing touch men and women as they listen.
na upako huu ukawaguse wanaume na wanawake wanapotusikiliza.
Amen.
Amen.
Amen. The first, a lot of people ask me, Pastor Dom, how do you grow your church?
Watu wengi wananiuliza, Mchungaji Dominic, umewezaje kulikuza kanisa lako kiasi hicho?
Just to let you know, throughout my life, it's not that I always pastor a mega church.
Na kwa taarifa yenu tu, sio kila wakati wote katika maisha yangu nimekuwa mchungaji wa kanisa kubwa.
I have pioneered a church in Perth, Western Australia.
Nimepanda kanisa kule Perth katika Australia ya Magharibi.
I started with myself and a couple and a 3-year-old son.
Na nilianza kanisa hilo nikiwa mimi na familia moja na mtoto wa miaka 3.
In 9 weeks, we grew past 45 people.
Na baada ya wiki 9 tulikuwa tumeshazidi idadi ya watu 9.
It was rapid growth.
Watu 45, na tulikuwa tunakuwa kwa haraka.
We're talking about more than 45 adults,
Tunazungumza hapa juu ya watu wazima zaidi ya 45.
without counting the children and the teenagers.
Hapo hatuhesabu watoto na wale vijana chipukizi.
So in 2 months, the church grew.
Kwa hiyo katika miezi miwili kanisa likakua
And we were able to buy a facility for the church.
na tukaweza kununua jengo kwa ajili ya kanisa letu.
I took a church in Canada.
Nilichukua kanisa kule Canada
It was a range about 20 people.
na lilikuwa na wastani wa watu kama 20.
In 1 year, we grew from that 20 to an average of 150 people.
Na katika mwaka mmoja tuliweza kukua kutoka watu hao 20 mpaka 150.
And so when I took over Trinity Christian Center,
Kwa hiyo nilipopokea kanisa la Trinity Christian Center la kule Singapore,
a church that has passed through 4 missionaries,
kanisa ambalo tayari wamishionari wanne wamekwisha pita,
I'm the first Singapore pastor.
Mimi nilikuwa ni mchungaji wa kwanza mwenyeji wa Singapore.
Trinity in the history books of Singapore church history is the first mega church.
Na katika historia ya makanisa yaliyopo Singapore, kanisa hili ni kanisa la kwanza ambalo ni kanisa kubwa.
So 18 years ago, when I became the lead pastor of the church, the church was running about 2,000 to 2,005.
Kwa hiyo miaka 18 iliyopita nilipopokea nafasi ya kuwa mchungaji kiongozi, kanisa hili lilikuwa na idadi ya watu
In that 18 years, we
3,000, 2,000 mpaka 3,000.
have grown many, many times.
Na baada ya hapo tumeongezeka sana.
So whenever we have our annual church pastors conference,
Na kila mwaka tunapokuwa na conference ya wachungaji,
many pastors will ask me privately, what are the secrets to church growth and multiplication?
wachungaji wengi wananiuliza nini siri ya kanisa lako kukua na kuongezeka?
What I tell them has surprised them.
Na nilichowaambia kimewashangaza.
And what I'm going to share with you right now will also surprise you.
Na kile nitakachokuambia wewe sasa kitakushangaza na wewe pia.
But this is the reflection of those 20 points that God has given to me.
Lakini hii huku ni kuangalia yale mambo ambayo Mungu amenifundisha na kuyaweka moyoni mwangu.
So are you ready?
Kwa hiyo uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Copy very fast.
Hebu andika haraka haraka.
Point 1.
Jambo la kwanza,
The first principle of church growth
kanuni ya kwanza ya kukua na kuongezeka kwa kanisa
is to seek God before copying or taking from others.
ni kumtafuta Bwana kabla ya kuigiza au kukopi, kuiga mtu mwingine, kuchukua alivyofanya mtu mwingine na wewe ukafanya hivyo.
Many are surprised when I tell them the secret to church growth is number 1, seek the Lord.
Watu wengi wanashangazwa sana ninapowaambia siri ya kanisa kukua na kuongezeka, namba moja, mtafute Bwana.
Don't just copy a model for somebody.
Usiige kama mtu mwingine alivyofanya.
That's not the right way to do church.
Hiyo sio njia sahihi ya kufanya.
You see, you have to understand in Matthew chapter 16, verse 18,
Lazima uelewe kwa mujibu wa Mathayo sura ya 16.
Jesus says, I will build my church.
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu.
It is Jesus who will build the church.
Ni Yesu anayelijenga kanisa.
So, therefore, you have to go to Jesus,
Kwa hiyo ni lazima umwendee yeye Yesu,
because growth is a spiritual thing.
kwa sababu kukua ni kitu cha kiroho.
Are you understanding what I'm saying?
Mnanielewa ninachosema, watu wa Mungu?
Many of us will go for conferences and we copy and then we implement.
Watu wengi tunakwenda kwenye makongamano kama haya, alafu tunaiga kile tulichokiona na kusikia, alafu tunataka tukakifanye kwenye makanisa yetu.
And then we wonder why our churches don't grow.
Alafu tunashangaa kwa nini makanisa yetu hayaongezeki wala hayakui.
It's because we are not hearing God's voice.
Ni kwa sababu hatujasikia sauti ya Bwana.
We are copying the ways of man.
Badala yake tunaiga njia za wanadamu.
You have to understand that you, turn to the person beside you and tell them
Ni lazima uelewe kwamba wewe, hebu mgeukie jirani yako mwambie
you have been called.
wewe umeitwa.
Do you understand?
Mnanielewa?
And when God calls you,
Na Mungu anapokuita,
He calls only you to grow your church.
anakuita wewe peke yako ili uweze kulikuza kanisa lako.
He didn't call you to copy from somebody.
Hakukuita wewe ili uige kutoka kwa mtu mwingine.
He calls you to be like Peter the Rock,
Anakuita wewe uwe kama ule mwamba Petro,
so that God will build it upon you,
ili Bwana ajenge juu yako,
so that God will build it through you.
ili Bwana ajenge kupitia wewe.
Which means God has placed a redemptive gift in you.
Kwa hiyo Mungu, maana yake ni kwamba Mungu ameweka karama ya ukombozi ndani yako.
Every one of us are shaped differently.
Kila mmoja wetu ameumbwa tofauti.
We are built differently.
Tumejengwa tofauti.
We come from different experience and exposure.
Tunatoka katika mazingira tofauti na mambo tuliyoyaona huko nyuma ni ya tofauti kila mmoja.
You may have come from the same Bible school,
Inawezekana nyote mmetoka chuo cha Biblia kile kile,
but you were educated in your own sense of understanding.
lakini wewe ulielimika kwa namna yako mwenyewe na kwa kuelewa kwako mwenyewe tofauti na mwingine.
So God will use you,
Kwa hiyo Mungu atakutumia wewe,
you in your giftings,
wewe pamoja na karama alizokupa wewe,
you in your ability.
wewe katika uwezo aliyokupa.
Do you understand what I'm saying?
Mnanielewa ninachosema?
So we need to come before Him and say, Master, this is me, all that you have.
Kwa hiyo ni lazima twende mbele yake na tumwambie, Bwana, mimi niko hapa, wewe ndiwe uliyeniita,
And use me to further your church.
na mimi unitumie mimi kwa ajili ya kuliendeleza kanisa lako.
Because how God works in you will be different
Kwa sababu namna Mungu anavyofanya kazi ndani yako wewe
from how He works through others.
itakuwa ni tofauti na jinsi anavyofanya kazi kwa watu wengine.
Amen?
Amina.
You know, when I came to join Trinity Christian Center,
Unajua nilipokuja kujiunga na kanisa la Trinity Christian Center,
we had 20 to 25 pastors,
tulikuwa na wachungaji 20 mpaka 25 hivi, ambao ni wachungaji kabisa ambao kazi yao ni hiyo.
full-time pastors in the church. I was the youngest,
Mimi nilikuwa ni mdogo kuliko wote, sikuwa na elimu,
and I had no education. All of them had great education,
na wengine wote walikuwa na elimu ya kiwango cha juu.
both secular university and Bible school degree.
Walikuwa na elimu ya masomo ya kawaida na pamoja na elimu ya theolojia.
But I was made the leader of the group.
Lakini mimi pamoja na hali hiyo nilifanywa kuwa kiongozi wao.
I had to come before God.
Ili nilazimu kwenda mbele za Mungu
And I said, God, if you have chosen me,
na kumwambia Mungu, kama kweli umenichagua, basi ninaomba unitumie,
then you have to use me. But I want to know how you're going to use me.
lakini mimi ninataka nijue namna utakavyonitumia,
I need to know what you can do through me.
na ninataka nijue utafanya nini kupitia kwangu.
Then God began to speak to me and show me.
Alafu Mungu akaanza kusema na mimi na kunionyesha.
Are you understanding what I'm saying?
Mnanielewa watu wa Mungu?
So every one of you, you are unique.
Kwa hiyo kila mmoja wenu, wewe ni wa tofauti,
And that's why your church is different from the church down the street.
na ndio maana kanisa lako ni tofauti na kanisa lile lingine lililoko mtaa mwingine.
Amen?
Amina.
Number two, second principle is to yield to the Spirit and not your ambition.
Namba 2, kanuni ya pili ni kujitoa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na sio yale unayoyatamani.
Yield to the Spirit of God and not to your own vain ambition about church growth.
Ujitoe kwa maongozi ya Roho Mtakatifu na sio yale unayoyatamani na yale unayoyawaza mwenyewe.
The scripture in Zechariah chapter 4 verse 6.
Maandiko katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6.
The word of the Lord to Zerubbabel was not by might,
Neno la Mungu kwa Zerubabeli lilikuwa sio kwa uwezo wala kwa nguvu,
not by power, but by my Spirit, says the Lord Almighty.
bali kwa Roho wangu, asema Bwana.
So it has to be through the Spirit.
Kwa hiyo ni lazima iwe kwa njia ya Roho.
So firstly, we seek God for His blueprint,
Kwa hiyo kwanza tunamuomba Mungu atuonyeshe ramani,
because God is the architect of our church.
kwa sababu Mungu ndiye msanifu wa kanisa letu.
Then we have to yield to the power of the Spirit.
Alafu ni lazima tujitoe ili kupokea maongozi ya nguvu za Roho Mtakatifu.
You see, the Bible tells us that the Spirit knows the heart and mind of God,
Unajua Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu anajua moyo na mawazo ya Mungu.
because the Spirit of God searches the heart of God, the mind of God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anatafuta ili kuyajua mapenzi ya Mungu.
The Spirit of God will then show us.
Alafu Roho Mtakatifu atatuonyesha.
And then the Spirit of God will lead us.
Alafu Roho Mtakatifu atatuongoza.
Because I believe where the Spirit leads, there is always victories and breakthrough.
Kwa sababu ninaamini kwamba kule Roho Mtakatifu anakotuongoza twende, huko ndiko kuna ushindi na kuna upenyo.
Amen.
Amina.
Where the Spirit leads,
Kule ambako Roho Mtakatifu anatuelekeza,
we will always come to the place of victories and breakthroughs.
utakuja mahali pa ushindi na upenyo.
Because for many years, Trinity couldn't grow beyond 2005.
Kwa sababu kwa miaka mingi kanisa la Trinity kule Singapore halikuweza kukua zaidi ya idadi ya washirika 2000.
So when I took over,
Kwa hiyo nilipolipokea kanisa,
I had great plans about how to grow a church.
nilikuwa na mipango mingi ya namna ya kuliongeza na kulikuza kanisa.
You see, you have to understand all my years since 1985 when I came into the ministry, I learned about church.
Unajua, lazima ufahamu kwamba kwa miaka yote toka mwaka 1985 nilipoingia katika huduma, nilijifunza habari za kanisa.
Because I did not graduate from Bible school,
Na kwa sababu sikuhitimu chuo cha Biblia,
because I did not graduate from high school,
na kwa sababu sikuhitimu katika shule yangu elimu ya kawaida,
I became a life learner.
nilikuwa ni mtu ninayejifunza maisha yangu yote.
So I learned the different churches around the world.
Kwa hiyo nikajifunza habari za makanisa tofauti tofauti ulimwenguni kote.
I begin to scrutinize and analyze churches.
Na nikaanza kuyafanyia utafiti wa kina makanisa yote.
I begin to study how the church in Korea grew.
Nikaanza kujifunza jinsi kanisa la kule Korea lilivyokuwa na kuongezeka.
I begin to study the revivals through the ages.
Nikaanza kujifunza habari za uamsho uliotokea sehemu mbalimbali kwa miaka mingi.
I began to study what are some of the core things that must happen for healthy churches.
Na nikajifunza, nikaanza kutafiti ni kitu gani cha msingi kinachoweza kutokea ili kanisa liwe na afya na kukua.
So equip that with the information.
Kwa hiyo nilikuwa nimejawa na taarifa mbalimbali.
I'm now the lead person.
Na sasa nikawa kiongozi.
And I was keen to put all this into place.
Na nilitaka sasa kuweka yote haya mahali pale.
Then the Spirit of God said, stop, Dominic.
Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, Dominic, tulia, acha.
The Spirit of God told me, if you do that, you will destroy the church.
Roho Mtakatifu akaniambia ukifanya hivyo utaliharibu kanisa.
So I began to yield to the Spirit.
Kwa hiyo nikaanza kujiachilia kwa maongozi ya Roho Mtakatifu.
And the Spirit of God began to ask me,
Alafu Roho Mtakatifu akaanza kuniuliza,
what do you want to ask for?
ni kitu gani unachotaka kuomba?
With everything that you know, what is that which you are asking for?
Kwa vitu vyote ambavyo tayari unavifahamu, ni kitu gani unachotaka kuomba? Unatafuta nini?
I found as I wrestled with the Holy Spirit,
Nikagundua kwa jinsi nilivyokuwa nikishindana na Roho Mtakatifu,
I came to a place where the Holy Spirit began to convict me of vain ambition.
nikaanza kuona jinsi Roho Mtakatifu anavyonishuhudia kwamba niwe na maono.
Because I wanted to be a mega church for mega sake. For just to be mega church.
Kwa sababu nilikuwa ninataka niwe na kanisa kubwa tu kwa sababu ya kuwa tu na kanisa kubwa.
Then God told me a mega church is not about many people, but it's about many problems.
Mungu akaniambia kwamba kuwa na kanisa kubwa sio swala la kuwa na washirika wengi, bali ni swala pia la kuwa na matatizo mengi.
Hello?
Hello?
I'm like, hey,
Nikasema ha.
the revelation came.
Alafu ufunuo ukanijia.
Mega church means mega problems.
Kanisa kubwa maana yake matatizo makubwa.
Then I turned to the Spirit. I said, no, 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 I don't want mega problems.
Alafu nikamgeukia Roho Mtakatifu nikamwambia hapana, hapana, sitaki matatizo makubwa mimi.
So then I prayed, God,
Alafu nikaomba, Bwana,
make Trinity a strong church. Make Trinity a strong church.
lifanye kanisa la Trinity kuwa kanisa lenye nguvu.
Strong in the Word of God.
Liwe nguvu katika neno la Mungu.
Strong in the Spirit of God.
Liwe na nguvu katika Roho wa Mungu.
And strong in our relationship.
Liwe na nguvu katika mahusiano.
And as soon as I uttered that prayer,
Na mara tu nilipoomba maombi ya namna hiyo,
God began to lead us to victories and breakthroughs.
Bwana akaanza kutuongoza katika ushindi mmoja baada ya mwingine.
And the Spirit of God then led Trinity into the place of abundance and refreshment.
Na Roho Mtakatifu akalielekeza kanisa letu katika mahali pa kuwa na wingi na utoshelevu.
Are you hearing what I'm saying?
Mnanisikia ninachosema?
So don't copy the ways of men.
Kwa hiyo usinakili wala kuiga njia za wanadamu.
Don't copy from churches around the world.
Usiige makanisa mbalimbali unayoyajua ulimwenguni.
Come before God
Njoo mbele za Bwana, mtafute Bwana.
and then come to the Holy Spirit.
Alafu njoo kwa Roho Mtakatifu.
Because the Spirit of God, who knows the heart and mind of God,
Kwa sababu Roho Mtakatifu anayeujua moyo na nia ya Mungu
He's waiting to lead you into the place of victories and breakthrough.
anakusubiri ili akuongoze katika mahali pa ushindi na kufanikiwa.
Amen.
Amina.
So let me pray right now for you.
Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako sasa.
Father, in the name of Jesus, cause us to come to you,
Baba, katika jina la Yesu, tufanye tukujie wewe, kujifunza kutoka kwako
learn from you. Lord, according to your word in Matthew,
Bwana, kwa mujibu wa neno lako kwenye kitabu cha Mathayo,
to come to you
tukugeukie wewe
and to learn from the Spirit,
na tujifunze kutoka kwa Roho,
so that as we take that yoke,
ili tunapochukua nira hiyo,
we will step into the place of success.
wewe utatuwezesha kuingia mahali pa ushindi.
May the Holy Spirit be activated.
Roho Mtakatifu na aamshe
Lead us and teach us today.
na kutuongoza ili tuyashike maadili katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
That's right. Give the Lord a hand if you want to clap. Clap.
Hebu tumpigie Bwana makofi wakati huu.
Principle number 3.
Kanuni namba 3,
Have a vision before a strategy.
uwe na maono kabla ya kuwa na mkakati.
You see, as you seek the Lord and as the Spirit of God begins to lead you,
Unajua, unapomtafuta Bwana na wakati Roho Mtakatifu anapoanza kukuongoza,
God birthed a vision into our hearts.
Mungu anazaa maono katika mioyo yetu.
I want to say that again. God will birth a vision in your heart.
Nataka niseme hiyo tena, Mungu atazaa maono katika moyo wako,
The vision will be so compelling
na yale maono yatakuwa na msukumo mkubwa
that it will keep you awake.
kwamba yatakufanya uwe macho wakati wote.
The vision is so compelling that when you wake up, all you can think about is the vision.
Yale maono yatakuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba kila unapoamka, kile unachowaza ni juu ya hayo maono tu.
A compelling vision will drive you.
Yale maono yenye msukumo mkubwa yatakusukuma wewe.
Like the Apostle Paul that was driven by that vision.
Na Mtume Paulo yeye alisukumwa na maono ya namna hiyo.
Are you hearing what I'm saying?
Mnanisikia ninachosema?
Many of us, very quickly, the moment we have a vision, we plan a strategy.
Wengi wetu tunafanya haraka sana. Ukishapata maono tu tayari unaanza kutengeneza mkakati hapo hapo. Hapana.
Zechariah chapter 4, verse 2.
Zakaria sura ya 4 mstari wa 2.
The angel of the Lord asked me, what do you see?
Malaika wa Bwana akaniambia, unaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
The ability to see is so important.
Uwezo wa kuona ni wa muhimu sana.
The ability to see is the hallmark of leaders.
Uwezo wa kuona ndio jambo kubwa na ngao kubwa sana ya kiongozi.
All leaders have a vision.
Viongozi wote wana maono.
The rest are followers.
Wengine wote ni watu ni wafuasi.
Hello?
Hello?
All leaders have a vision.
Viongozi wote wana maono.
The rest are followers.
Wengine wote ni wafuasi.
If you don't have a vision today,
Na kama hauna maono leo
and you are leading a church, you are leading a ministry,
na unaongoza kanisa, wewe unaongoza huduma.
then I say to you today,
Na ninakuambia leo, tafuta kuwa na maono.
get a vision. A vision is not the same as a mission.
Maono sio sawasawa na utume.
A lot of us mistake a vision for a mission
Watu wengi sana tunakosea baina ya maono na utume,
because a vision has a destination point.
kwa sababu maono yana mahali utakapofika
A vision can be realized,
na maono yanaweza yakafikiwa,
whereas a mission is something that you will continue to do.
wakati utume ni kitu ambacho unaendelea nacho kukifanya wakati wote.
You will keep working the mission until Jesus comes.
Utaendelea kufanya kazi ya utume mpaka Bwana Yesu atakaporudi, lakini maono utayafikia.
But the vision can be realized. Just as God gave David a vision to build the house of God.
Mungu alimpa Daudi maono ya kujenga nyumba ya Bwana,
It kept him going.
na kwa kufanya hivyo ilimfanya aendelee.
And then his son completed the vision of building the house of God.
Alafu mwanawe Suleiman akayakamilisha yale maono ya kujenga hekalu.
And so when the house of God was built, the vision ended.
Kwa hiyo ile nyumba ya Bwana ilipojengwa, lile hekalu, yale maono yakawa yamefikia kikomo, maana sasa imeonekana.
Do you understand the difference?
Mnaelewa watu wa Mungu?
A vision is a picture of a future, but it has a destination point.
Maono ni taswira ya kule tunakokwenda na ina mahali pa kufikia.
The difference between churches
Tofauti iliyopo baina ya makanisa
is the vision.
ni maono.
All churches share the same mission.
Makanisa yote yana utume wa aina ile ile moja.
Our mission
Utume wetu ni kumhubiri Yesu Kristo.
is to preach Jesus. Our mission is to win the lost.
Utume wetu ni kuwafikia waliopotea.
But the mission, sorry, the vision
Lakini maono
will be different.
yatakuwa tofauti.
The vision that God gives to you for your church is distinct based on who you are.
Maono ambayo Mungu atakupa wewe kwa ajili ya kanisa lako ni ya tofauti kulingana na vile wewe ulivyo wa tofauti.
Amen?
Amina.
Number 4.
Namba 4,
The fourth spiritual principle is
zile kanuni 4 za kiroho
that as you have a vision, you need to commit to your mission.
ni kwamba unapokuwa na maono ni lazima uyaelekeze kwenye utume wako.
It is very important as you drive towards your vision that you commit to the mission God has given to the church.
Ni muhimu sana unapokuwa na maono uyaelekeze katika ule utume ambao Mungu ameuweka na kulikabidhi kanisa.
Because as I win the lost for Jesus,
Kwa sababu pale ninapowafikia waliopotea kwa ajili ya Yesu,
as Trinity Christian Center drives on in our mission to win Singapore for Jesus,
wakati kanisa la Trinity Christian Center linapoingia katika kazi ya utume ili kuivuna Singapore kwa Yesu,
the people in the church
watu katika lile kanisa
will be trained differently from the other churches in Singapore.
watafundishwa kwa namna iliyo tofauti na makanisa mengine.
Do you understand?
Mnanielewa?
But if I'm not driving towards my, if I'm not working the mission,
Lakini kama sifanyi hiyo kazi ya utume,
I tell you very often you will not get to your vision.
mara zote ninawaambia kwamba hamtafikia yale maono yenu,
Because your mission and your vision are intricately woven together.
kwa sababu maono yako na utume wako vimeungamanishwa kwa pamoja.
What is our mission?
Je, utume wetu ni upi?
Matthew 28, verse 19 and 20.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20.
Therefore, go make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I've commanded you.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Amen.
Amina.
That's the mandate God has given to us.
Na hilo ndio agizo ambalo Mungu ametupa.
But when the church fails to fulfill her mandate,
Na pale kanisa linaposhindwa kutimiza agizo walilopewa,
then we will have many problems happening.
basi tutakuwa na matatizo mengi yakitokea.
What are some of the problems that happen?
Nini baadhi ya matatizo yanayoweza kutokea?
We get distracted.
Tunayumbishwa.
If we are not fulfilling the mandate of heaven,
Kama hatutimizi agizo tulilopewa na mbingu,
then we're going to find many other things to be busy about.
tutagundua tuna mambo mengine mengi yatakayokuwa yanatushughulisha.
If we are not mandate driven,
Kama hatuongozwi na lile agizo,
then the cultural wars will happen in our land.
basi mambo ya kiutamaduni yatatokea katika nchi yetu.
I know this is being streamed, and I know this is being broadcast, so let me be very sensitive here.
Na ninajua kwamba semina hii na kongamano hili linarushwa kwenye mitandao na watu wanatutazama.
The global problem, maybe not in Africa, but the global problems around the world,
Na tatizo kubwa sana, labda pengine sio hapa Afrika, lakini tatizo kubwa sana ulimwenguni kwa sasa,
because I know in Africa your leadership is very good, very strong.
kwa sababu ninajua hapa Afrika uongozi wenu ni bora na imara,
But in the global world, I see a lot of the uprising of the LGBTQ movement.
lakini ninajua katika ulimwengu yanatokea mambo ya ndoa za jinsia moja na ushoga na kadhalika,
And it saddens my heart when I see the church trying to fight all these cultural wars.
na inaumiza sana moyo wangu ninapoliona kanisa linapambana na haya mambo ya kitamaduni.
Let me tell you the reason for this such movement.
Na niwaambie sababu ya wimbi hili kuwepo
Because we, the church, has failed.
ni kwa sababu sisi kama kanisa tumeshindwa.
If the church has been faithful to the mission that God has given to us,
Kama kanisa lingedumu kwa uaminifu katika ule utume ambao Yesu ametuagiza,
if the church has been busy winning the lost and discipling and teaching them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit,
kama kanisa lingekuwa linajishughulisha wakati wote katika kazi ya kuwafikia wale waliopotea na kuwafanya wanafunzi na kuwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama lilivyoagizwa,
then all of these people could have gotten saved and discipled.
hawa watu wote wangeokoka na wangefanywa kuwa wanafunzi.
But when the church fails,
Lakini kanisa liliposhindwa,
we get distracted.
ndio maana tunayumbishwa.
We end up having to fight cultural wars.
Tunaanza sasa kupambana na mambo ya kiutamaduni haya.
May God help us.
Mungu atusaidie.
That's why church growth is very important.
Ndiyo maana kukua kwa kanisa ni jambo la muhimu sana.
Church growth is about the vision God has given to us and the mandate God has given to us.
Kukua kwa kanisa kunahusu maono Mungu aliyotupa na ule utume au agizo alilotupa.
If you don't have a vision,
Kama hauna maono
but only a mission,
lakini una utume peke yake,
then you're winning and discipling to no purpose.
kwa hiyo utakachokuwa unafanya unawaleta watu na kuwafundisha bila kuwa na lengo wala kusudi.
But if you have a vision,
Lakini kama una maono na hauna utume,
but no mission, that vision becomes a dream.
yale maono yanakuwa kama ndoto tu.
That vision becomes an illusion.
Ile ndoto inakuwa kama uzushi tu.
That's why there must be a vision
Ndiyo maana ni lazima kuwe na maono
and there must be the mission of God.
na ni lazima kuwe na utume wa Mungu.
So let us be faithful to the mandate that God has given to us.
Kwa hiyo ni lazima tuwe waaminifu katika lile agizo ambalo Mungu ametupa.
You want to grow your church?
Unataka kulifanya kanisa lako likue?
You want to multiply?
Unataka kuongezeka?
You want a church plant?
Unataka kupanda makanisa?
Then Pentecostal Church of Tanzania,
Kwa hiyo ni lazima makanisa ya Kipentekoste ya Tanzania
let's have a vision from God
lazima yawe na maono yanayotoka kwa Mungu,
and let's pursue the mandate of God.
na ni lazima wayatekeleze maono hayo.
Amen. Spiritual principle number 5.
Kanuni ya kiroho ya tano.
Your strategy is best developed and determined by the team.
Mkakati wako unakuwa mzuri zaidi pale unapoandaliwa na kutengenezwa na timu.
God has always desired that there will be a team.
Wakati wote Mungu ametamani kwamba kuwe na timu.
God never calls you to be alone.
Mungu hajakuita wewe utumike peke yako.
Do you understand?
Mnanielewa?
You are not meant to be alone.
Wewe haukuandaliwa uwe peke yako.
That was why when God created Adam, God says it is not good for a man to be alone.
Na ndiyo maana Mungu alipomuumba Adamu akasema si vema mtu huyu awe peke yake.
God never wants us to walk alone.
Mungu hatutaki sisi tutembee peke yetu.
You see, I support Liverpool because the slogan is you never walk alone.
Unajua mimi ni mshabiki wa timu ya Liverpool kwa sababu kauli yetu ni kwamba huwezi kutembea peke yako.
It is so scriptural.
Na kauli hiyo kwa kweli iko kimaandiko zaidi.
God never wants us to walk alone.
Mungu hatutaki sisi tutembee peke yetu.
You should know better. This is an African proverbs.
Na wewe pengine utajua vizuri kwa sababu hii ni methali ya Kiafrika.
You want to walk fast, walk alone.
Ukitaka kwenda kwa haraka, nenda peke yako.
You want to walk far, walk with a community.
Ukitaka kufika mbali, nenda na wenzako.
Right? When you walk with others, you walk further.
Ukienda na wenzako unafika mbali.
Amen?
Amina.
When we study the book of Genesis,
Tunaposoma kitabu cha Mwanzo,
God says, if these people
Mungu anasema watu hawa,
have the same motivation,
ikiwa watu hawa wana nia moja
speaking the same language,
na wanazungumza lugha moja,
then nothing will be impossible for them.
hakuna kitu ambacho hakitawezekana kwao.
The word people in Hebrew is plural, not singular.
Na neno hili watu kwa Kiebrania linapotamkwa wakati wote linamaanisha wingi na sio mtu mmoja.
It's always about a team.
Na wakati wote linazungumza habari za timu.
2 Samuel chapter 23, verse 8.
Samueli wa pili sura ya 23
In 2
mstari wa 8.
Samuel chapter 23, verse 8,
Katika Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8,
the Bible says, these are the names of David's mighty men.
Biblia inasema haya ndiyo majina ya wale mashujaa wa Daudi.
See, David had mighty men.
Unajua Daudi alikuwa na watu mashujaa.
So you and I need to raise up and ask God for mighty men and women to come around us.
Kwa hiyo wewe na mimi ni lazima tumtafute Mungu na tumwombe atupe wanaume na wanawake watakao kuwa mashujaa, watakaokimbia na sisi kwenye maono yetu.
If you come to Trinity in Singapore, you will be surprised.
Ukija pale kwenye kanisa la Trinity kule Singapore utashangazwa sana.
Because every mega church is helmed by a point man, a point person.
Kwa sababu kila kanisa kubwa linakuwa na kiongozi mmoja.
Correct?
Sawa?
When we think of Hillsong, it is Brian Houston.
Unapozungumza habari za Houston ni
Brian Houston, Australia.
Brian Houston.
The great church in America is, what is his name? What is his name? Yes, they know. Joel.
Lile kanisa kubwa kule Marekani kuna Joel Osteen,
Joel Osteen. Joel Osteen. One man.
mtu mmoja.
So in Singapore,
Kwa hiyo kule Singapore,
when I became the lead pastor,
mimi nilipokuwa mchungaji kiongozi, timu yangu ikakusanyika pamoja.
my team came together. God gave me a mighty man and mighty woman of God.
Mungu alinipa mashujaa wanaume na wanawake wenye nguvu.
Then one of my mighty men said this,
Alafu mmoja kati ya watu wangu hao mashujaa akasema hivi, Mchungaji Dom,
Pastor Dom, every mega church has a point person.
kila kanisa kubwa linakuwa na mtu mmoja shujaa,
You need to be the point person.
na wewe sasa unatakiwa uwe huyo mtu shujaa.
I said to the person, no, there will be no point person.
Nikamwambia yule mtu kwamba sisi hatutakuwa na mtu mmoja, tutakuwa na timu.
It will be a team. Do you know, and Leslie is here, they know.
Unajua kwamba
I only preach 4 times a year for the last 15 years.
nimekuwa nikihubiri mara 4 tu kwa mwaka katika miaka 15 iliyopita kwenye kanisa langu.
Hello?
Hello?
4 times a year.
Nimekuwa nikihubiri mara 4 tu kwa mwaka.
4 out of 52 weeks.
Jumapili 4 tu kati ya Jumapili 52 za mwaka.
Because when you come to Trinity,
Kwa sababu ukija pale kwenye kanisa la Trinity utaikuta timu.
you will see the team. You will not see Dominic Yeo.
Hutamuona Dominic Yeo.
The church belongs to God.
Kanisa ni mali ya Mungu.
It does not belong to me.
Sijalipewa mimi.
I study church growth.
Nimejifunza sana juu ya kukua na kuongezeka kwa kanisa.
I study how the church grew when this man called Tommy Barnett went to Davenport, Iowa.
Nimejifunza jinsi kanisa lilivyokuwa wakati mtumishi wa Mungu huyu David alipokwenda kule Iowa.
Very quickly, the church grew, hit 10,000.
Kanisa lilikuwa kwa haraka sana na kufikia idadi ya maelfu ya washirika.
And at that point in time, that was the mega church of USA.
Na wakati mmoja likawa ndio kanisa kubwa kuliko yote kule Marekani.
Then Tommy left Davenport and went to Phoenix, Arizona.
Alafu Tommy akamwacha mtumishi mwingine akaenda Arizona.
As soon as he left, that church went down to a few hundred people.
Na mara tu yeye alipoondoka lile kanisa likashuka na idadi ya watu ikapungua.
When churches are built by personality,
Wakati makanisa yanayojengwa kwa kumtegemea mtu,
the church cannot surpass the personality.
kanisa haliwezi kwenda nje ya huyo mtu.
While my spirit will live for eternity, my body has a time limit.
Wakati roho yangu itaishi milele na milele, mwili wangu huu unaoonekana wa nyama una muda, hautakuwepo tena.
Do you understand what I'm saying?
Mnaelewa ninachosema?
So I ask myself, if I pass away,
Kwa hiyo nikajiuliza, kama mimi nikiondoka nikitwaliwa,
what happens to the vision and the mission?
ni kitu gani kitakachotokea kwa yale maono na ule utume?
What happens to the church?
Ni nini kitatokea kwa kanisa? Litaendeleaje?
I cannot think about myself. I have to think about the church.
Sikujifikiria mimi mwenyewe, lakini nilifikiria habari ya kanisa.
Because Christ loved the church and gave himself for the church.
Kwa sababu Yesu alilipenda kanisa akajitoa mwenyewe kwa ajili ya kanisa.
So the church must last longer than me.
Kwa hiyo kanisa ni lazima liishi umri mrefu zaidi kuliko umri nitakaoishi mimi.
Therefore, we need a team.
Kwa hiyo tunahitaji timu,
But it's not just the team.
lakini sio timu peke yake.
We need to involve the team to strategize.
Na ni lazima tuihusishe timu hii yote katika kuandaa mkakati.
Because the strategy is a combination of giftings from the team.
Kwa sababu mkakati ni muunganiko wa karama mbalimbali kutoka kwa wanatimu.
That's why I group those special people around me.
Na ndiyo maana ninaweka watu hawa maalumu pamoja nami.
I have a person who is strong in administration.
Na nina mtu katika timu yangu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika mambo ya utawala na usimamizi.
And I need him because I'm not the strongest in administration.
Na ninamhitaji yeye. Kwa sababu mimi sina uwezo mkubwa sana katika mambo ya utawala.
I need his giftedness to walk alongside me.
Ninahitaji karama aliyonayo itembee pamoja nami.
Then I need somebody else who is a process thinker.
Ninahitaji mtu mwingine ambaye yeye ni mtu wa kufikiri vizuri sana.
They say, if you're going to put this vision into place, we need all these processes.
Mtu ambaye atasema kama unataka kuweka mkakati huu, basi tunahitaji kuwa na kitu hiki na hiki na hiki katika mchakato.
And the administrative guy will say, okay, I will administer all this process.
Na sasa huyu mtu ambaye ni mahiri katika utawala atasema mimi nitasimamia mambo yote haya yaende sawa sawa.
So I need somebody else. Right?
Kwa hiyo ninahitaji mtu mwingine zaidi.
Then as I think about, I need another gifting.
Alafu ninagundua kwamba ninahitaji karama nyingine.
Because my gifting is leadership.
Kwa sababu mimi karama yangu ni uongozi.
But I need somebody who looks and think about the people.
Ninahitaji mtu ambaye yeye anawaza na kufikiri juu ya watu.
Yeah, because if you ask Pastor Leslie, every time I say, let's do this, he say, when shall we do? I say, 3 months ago we should have done it.
Kwa sababu hata ukimuuliza mchungaji Leslie, ninaposema hebu tufanye hivi, wananiambia kwamba hiki kitu ningeweza kukifanya miezi mitatu iliyopita.
Then I will say, do it now.
Alafu ninawaambia fanya sasa.
But you need somebody on the team who says, Pastor Dom, you need to understand where the people are at.
Na tunamhitaji mtu kwenye timu ambaye anaweza akaniambia mimi, mchungaji Dom, lazima ufahamu watu hawa tunaowaongoza wako mahali gani.
Because if we don't know where are we now, how do we get to where we should be?
Kwa sababu kama usipojua tulipo sasa, utawezaje kujua tunapopaswa kufika?
So which means we need another person.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunahitaji mtu mwingine.
There are different spiritual gifts in the house.
Kuna karama za kiroho mbalimbali ndani ya kundi.
There are different spiritual gifts right now in your house.
Kuna karama mbalimbali za kiroho katika kanisa lako.
Turn to the person beside you and tell them there are spiritual gifts in your house.
Mgeukie jirani yako mwambie kuna karama mbalimbali katika kanisa lako.
So let's round up these spiritual gifts
Kwa hiyo hebu tuzikusanye hizi karama mbalimbali za kiroho.
and share with them this is the vision.
Alafu uwashirikishe kwamba maono ni haya.
So let's strategize how to get there.
Kwa hiyo hebu sasa tutengeneze mkakati wa namna ya kuyafikia maono haya.
You see, the strategy is not a solo effort,
Unajua mkakati sio kitu cha mtu mmoja,
but it is a combination of spiritual giftings in the house.
lakini ni muunganiko wa karama mbalimbali za kiroho zilizopo katika lile kusanyiko.
Then listen very carefully.
Na sasa naomba unisikilize kwa makini sana.
When a team develops a strategy,
Wakati timu inapotengeneza mkakati,
the team will commit to the strategy.
hiyo timu itajitoa kutekeleza mkakati huo.
Yeah. Did you get it?
Ndio. Mmeelewa?
Because they came up with it, they will own it.
Kwa sababu wao ndio waliouandaa, na kwa sababu hiyo watakuwa na mzigo wa kuutekeleza.
But if I tell them how to go there,
Lakini kama mimi peke yangu nikiwaelekeza namna ya kufika huko tunakotaka kwenda, na hilo linakuwa ni wazo langu peke yangu.
it's just my idea. Are you hearing what I'm saying?
Mnanielewa watu wa Mungu?
So that's a very important strategy.
Kwa hiyo huo ni mkakati wa muhimu sana,
A very important spiritual lesson.
na hilo ni somo la kiroho zuri sana na la muhimu.
Number 6,
Namba 6,
structures either strangulates or structures facilitate growth.
mifumo mbalimbali inachangia katika kuleta makuzi au maongezeko ya kanisa.
In Exodus chapter 18,
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 18
verse 21 to 23,
mstari wa 21 mpaka wa 23,
Jethro, the father-in-law, said to Moses,
Yethro baba mkwe wa Musa alimwambia Musa,
he said, select capable men from all the people.
wachague watu wenye uwezo miongoni mwa watu,
Appoint them as officials over thousands, hundreds, fifties, and tens.
alafu waweke wasimamizi kwa ajili ya watu elfu, watu mamia, watu makumi.
And then the last verse says, then you will be able to stand the strains, and all these people will go home satisfied.
Na ndipo utakapokuwa na nguvu, na hawa watu wote watakwenda nyumbani wakiwa wameridhika.
Jethro was teaching Moses about the structure.
Yethro alikuwa akimfundisha Musa juu ya kuwa na uongozi wenye mfumo.
Moses had a structure.
Musa alikuwa na muundo.
What's the structure?
Muundo wa namna gani?
It's called a one-man structure.
Ulikuwa ni muundo wa uongozi wa mtu mmoja pekee.
But Jethro said, no, you need a multi-layer approach.
Na Yethro akamwambia unahitaji kuwa na uongozi wa watu wa ngazi tofauti tofauti.
Because structure provides understanding of people flow.
Kwa sababu ukiwa na uongozi wa ngazi aina tofauti tofauti inakuwezesha kuwafahamu watu walipo na kuwahudumia.
Are you hearing what I'm saying?
Mnanielewa ninachosema watu wa Mungu?
You may think about me and say, oh, you are Singaporean Chinese.
Unaweza ukaniangalia mimi ukasema wewe ni Mchina wa Singapore.
All of you are very disciplined people like the Koreans.
Ninyi wote ni watu ambao mna nidhamu sana kama watu wa Korea.
Can I tell you the truth?
Lakini niwaambie kweli,
We are like Africans.
sisi tuko kama Waafrika.
Yeah. If I give you a 5 minutes break right now,
Kama nikiwapeni mapumziko ya dakika 5 sasa hivi,
you will not come back in 5 minutes.
hautarudi hapa baada ya dakika 5, kweli?
Hey,
Ndio.
Singaporeans are the same.
Na watu wa Singapore vile vile,
I give them a break, they will come back 30 minutes later.
ukiwapa mapumziko ya dakika 5 watarudi baada ya nusu saa.
Yeah, instead of going to the toilet, they will stand around, talk, eat, and then forget about coming back.
Badala ya kwenda uani, watasimama hapo wakatafuta kitu cha kula na kusahau habari za kongamano.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
in Singapore, if we want to start the meeting at 9 a.m.,
kule Singapore, kama unataka kuanza mkutano saa 3 kamili,
we have to publicize that the meeting starts at 8:30.
tulikuwa lazima tutangaze kwamba mkutano unaanza saa 2:30.
Sounds familiar, right?
Hicho kitu mnakielewa eh? Sio kigeni kwenu, sio?
In Singapore, when you tell the preacher to end by 1 o'clock,
Kule Singapore, Unapomwambia mhubiri amalize saa 7 kamili, unaweza kumuuliza Leslie,
you can ask Leslie. They will finish about 2 o'clock.
watamaliza saa 8 mchana.
Oh dear.
Oh, Mungu wangu.
Won't happen for me.
Ni nini kilichotokea kwangu?
I will finish before 1.
Nitamaliza kabla ya saa 7 kamili, msio na wasiwasi.
You can ask Leslie. I always finish on time.
Mnaweza kumuuliza mchungaji wangu Leslie, wakati wote ninamaliza kwa wakati.
I start on time, I will end on time.
Ninaanza kwa wakati na ninamaliza pia kwa wakati.
No more, no less.
Siongezi wala sipunguzi.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because there's only one time, God's time.
Kwa sababu kuna wakati mmoja tu, na huo ni wakati wa Mungu pekee.
It's not Singapore time.
Sio muda wa Singapore, sio muda wa Marekani, sio muda wa Korea, sio muda wa Afrika.
It's not American time. It's not Korean time. It's not African time. Do you understand?
Mnanielewa?
There's only one time.
Kuna muda mmoja tu.
So for me, it's very important.
Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la muhimu sana.
It's very important that I understand time within the structure.
Ni muhimu kwangu kuufahamu wakati katika ule muundo.
Because every structure has to do with time.
Kwa sababu kila muundo unagusa mambo ya muda.
As you structure the church,
Unapoliunda kanisa
it's about people's flow.
ni juu ya watu watakaotumika.
Structure gives an understanding.
Ule muundo unawafanya watu wawe na ufahamu.
Structure tells you what will happen from here to the next.
Ule muundo unawaelekeza watu nini kitakachotokea kutoka hapa mpaka kitu kingine kijacho.
Remember, when God created the world, there was a structure.
Unajua Mungu alipoumba ulimwengu kulikuwa na muundo.
Hello?
Halo?
Isn't it true?
Je, hiyo ni kweli?
Every day in the creation of God, there is a proper structure.
Kila siku katika wakati ule Mungu anapoumba kulikuwa na muundo aliyokuwa anautengeneza.
And that structure involves time.
Na ule muundo unahusu muda.
Number 7.
Namba 7.
Now, why I talk about time?
Kwa nini ninazungumza habari za muda?
It is important.
Ni muhimu.
It is important as when the church starts growing,
Ni muhimu kwa sababu kanisa linapoanza kukua,
you will have professionals.
utakuwa na watu wataalamu.
You will have the Bill Gates of Africa.
Utakuwa na wanataaluma, utakuwa na watu ambao wana maarifa sana.
You will have the Elon Musk of Africa.
Utakuwa na watu walioelimika sana wa Afrika.
So you are going to have professional comes in.
Kwa hiyo utakuwa na wanataaluma ambao watakuja kuwa sehemu ya kanisa.
You will have business people come in.
Utakuwa na watu wafanyabiashara ambao watakuja kwenye kanisa.
And in the working world, the corporate world,
Na katika ulimwengu kule ambako watu wanafanya kazi mbalimbali,
they structure, notice the word, they structure life around time.
wao wanaunda maisha yao kwa kuzingatia muda.
And if we, the church, do not have a structure of time,
Na sisi kanisa, kama tusipokuwa na muundo unaozingatia muda,
these people may come to your church one time
watu hawa watakuja kanisani kwako mara moja,
and they will not appreciate the structure.
alafu hawataukubali ule muundo wa kanisa lako na hawatarudi tena hapa kanisani.
They may not come back. I know it hurts, but that's the truth.
Najua inaumiza.
So when I took over the church,
Kwa hiyo nilipolipokea kanisa
I began to rejig the structure of people flow, the structure of sequencing, and the structure of time.
na nilianza sasa kujifunza kutengeneza muundo kulingana na watu walipo, kulingana na matukio ya mtiririko wa matukio, na kufanya mambo kwa kuzingatia muda.
Now, I'm not talking about structuring the Holy Spirit out of your life and your ministry.
Hapa naomba muwe waangalifu, simzungumzi habari za kumpangia Roho Mtakatifu katika huduma yako.
When the Holy Spirit is moving, people don't care about structure.
Wakati Roho Mtakatifu anapotembea, watu hawajali habari ya muundo.
But when nothing's happening,
Lakini kama hakuna kinachotokea,
people are concerned about structures.
watu wanajali sana juu ya muundo.
This is humankind all over the world.
Na hivi ndivyo wanadamu walivyo kokote kule ulimwenguni.
All right, very quickly, spiritual principle number 7.
Na haraka haraka, kanuni ya kiroho namba 7.
Value change must happen before structural change.
Mabadiliko ya kimaadili ni lazima yatokee kwanza kabla ya mabadiliko ya muundo.
Romans chapter 12, verse 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Wala msijifananishe na tabia za ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
The scripture here talks about renewal of mind,
Biblia hapa inazungumza habari ya kufanya upya nia,
because the mind and our heart is intricately woven together.
kwa sababu nia pamoja na mioyo yetu imeungamanishwa pamoja.
Are you hearing what I'm saying?
Mnanisikia ninachosema, watu wa Mungu?
You can tell your kids, study hard.
Unaweza kuambia watoto wenu someni kwa bidii.
You can tell your kids, do your homework.
Unaweza kuambia wanafunzi watoto wenu fanyeni mazoezi mliopewa.
But how many of you realize your kids still stop working hard and stop doing their work?
Wangapi wenu mnafahamu kwamba pamoja na kuwaambia hivyo bado watoto wanakaa bila kufanya hayo?
Yeah, because they rather play on the phone than do their homework.
Ndio. Kwa sababu wanaweza wakachagua kuchezea simu kuliko kufanya mazoezi yao ya darasani.
You can tell them.
Unaweza kuwaambia.
You can put a structure to, okay, this time to this time you will do math. This time to this time you will study English.
Unaweza ukawaambia, ukatengeneza mfumo kwamba saa hii mpaka saa hii mtasoma hesabu, saa hii mpaka saa hii mtasoma Kiingereza.
But you realize they don't follow your schedule.
Lakini utagundua kwamba hawafuati ratiba yako.
Why? Because there's no value change.
Kwa sababu unajua ni sababu gani? Kwa sababu maadili yao hayajabadilika.
They must catch the value, then they will follow a structure.
Kwanza ni lazima maadili yao yabadilike, wayashike, na ndipo sasa ile hali ya kufuata muundo itakapofuata.
Values are very important.
Maadili ni ya muhimu sana.
How many of you are married?
Wangapi wenu mlioko hapa mko kwenye ndoa?
Okay, are you sitting with your spouse?
Are you?
Are you sitting with your wife?
Je, hapo ulipo unakaa na mwenzako wa ndoa?
Okay, good. You are sitting with your wife.
Asante, naona hapa huyu amekaa na mke wake pale.
Do you and your wife quarrel?
Je, wewe na mke wako huwa mnagombana wakati fulani?
Maybe Tanzanians don't, but Singaporean husband, wife, we always fight.
Labda hapa Tanzania mume na mke huwa hawahitilafiani na kugombana, lakini kule Singapore mume na mke wanagombanaga.
A little bit.
Au kuhitilafiana.
Yeah.
Kuhitilafiana, sawa.
Now, I want you to think of the last fight that you have with your spouse.
Ninataka ufikirie ule mgongano wa mwisho ambao ulikuwa na mwenzako wa ndoa.
I want you to think of the last disagreement that you had with your spouse.
Ninataka ufikirie kutokukubaliana mara ya mwisho kulikotokea kati yako na mke wako.
Okay? Yes? Do you remember?
Sawa? Unakumbuka ilikuwa lini?
Yes?
Ndio?
Oh no, you guys don't quarrel.
Au ninyi hamhitilafiani? Hamuingii kwenye mzozo?
Yes. Okay.
Sawa.
Think about it. Just think about it.
Hebu jaribu kufikiria.
Now, I'm not a marriage counselor.
Mimi sio mshauri wa ndoa.
I hate counseling.
Mimi ninachukia sana ushauri.
In my church, I have 78 pastors, so I let the 78 of them do the counseling.
Mimi kanisani kwangu nina wachungaji 78, kwa hiyo nimewapa kazi ya wao kuwa washauri wa ndoa.
They tell me,
Wananiambia
marriage counselors tells me the reason for broken marriages is because of a communication gap.
wale washauri wa ndoa wananiambia kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya tatizo la mawasiliano.
How many of you have heard about that?
Wangapi wamewahi kusikia hiyo?
A lack of communication or miscommunication leading to breakdown.
Kwamba kunakuwa na hali ya kutokuelewana baina yao ambako kunapelekea mpaka ndoa hiyo kuvunjika.
Yes? How many of you know?
Sawa?
I want you to know that's rubbish.
Nataka niwaambie kwamba hiyo ni takataka.
It is not because of a lack of communication that leads to a breakdown.
Sio kwamba ni kwa sababu ya matatizo ya mawasiliano inayopelekea kwenye hiyo ndoa kuvunjika.
In all likelihood, it's a clash of values.
Wakati wote ule ukiitazama kwa makini ni tatizo la kimaadili.
So think about it.
Kwa hiyo jaribu kufikiria hiyo.
My wife and I,
Mke wangu na mimi
we clash a lot while our kids were young.
tunakuwa na migogoro toka tulipokuwa wadogo.
Today, my daughter is 31 years old and my son is 27.
Toka walipokuwa wadogo. Na leo mtoto
31 years old and my son is 27.
wangu wa kiume ana miaka 31 na wa kike ana 35. 37, samahani.
Shima Sama.
What is the age again? Age.
31 years old and 27 years old.
Miaka 31 na miaka 27. Sawa.
Some of you look at me and say, man, he looks so young.
Wengine mnanitazama na kusema lakini unaonekana mdogo sana.
Well, I got married at 5 years old.
Nilioa nikiwa na umri wa miaka 5.
So while my kids was in school,
Wakati watoto wangu walipokuwa shule,
my wife and I had a lot of fights.
mke wangu na mimi tulikuwa na migogoro mingi.
Not physical fights,
Sio migogoro ya kupigana,
but emotional and verbal fights.
lakini migogoro ya kihisia na kusema kwa maneno.
See, my wife is very educated.
Unajua mke wangu ana elimu kubwa.
So her value in education is very important.
Kwa hiyo maadili yake kwenye eneo la elimu ni ya muhimu sana kwake.
And so for her, education is a very high value.
Kwa hiyo kwake yeye elimu ni kitu ambacho anakipa uzito mkubwa.
I flunked every year of school. I failed.
Mimi nilishindwa kila mwaka niliyokuwa shule.
If you read the book that I wrote, you will discover the reason why I like the color red. It's not because of the blood of Jesus, but it's because my test results are always full of red marks.
Ukisoma kitabu nilichoandika utaona kwamba ninapenda sana rangi nyekundu, sio kwa sababu rangi nyekundu ni damu ya Yesu, lakini ni kwa sababu alama nilizokuwa ninazipata za kukosa za rangi nyekundu zilikuwa zimejaa ukurasa mzima wa karatasi.
So my wife value education.
Kwa hiyo mke wangu anathamini sana elimu,
I value play.
lakini mimi ninathamini sana kucheza.
So when I come home and I see them doing homework,
Kwa hiyo ninaporudi nyumbani na ninawakuta watoto wanafanya mazoezi ya darasani, ninawaambia acheni kufanya hayo, hebu twende nje tukacheze.
I say, stop doing. Let's go out and have fun. And mommy comes in and I say, no.
Alafu mke wangu anakuja anasema hapana, na mimi ninasema ndio.
And I say, yes. A clash of values.
Alafu hapa unaona sasa mgongano wa kimaadili.
Hello?
Halo?
Isn't it true?
Je, kuna ukweli wowote humo?
If the clash of values keep happening,
Na kama mgongano huu wa maadili unaendelea kutokea mara kwa mara,
it leads to a breakdown in communication.
unaoelekeza kwenye kuvunjika kwa mawasiliano.
Then it will lead down to a breakdown in marriage.
Na hapo ndipo inapoelekea kwenye ndoa hiyo kuvunjika.
You got it?
Mmeipata hiyo?
In the same way,
Na kwa namna hiyo hiyo, kama unataka kulikuza kanisa,
if you're growing the church, then you must help people have the same value.
ni lazima uwafanye watu wawe na maadili yanayofanana.
Like you value souls.
Kwamba wewe unathamini roho za watu.
We value souls because souls are important.
Tunathamini roho za watu kwa sababu roho za watu ni za muhimu.
We value salvation in the kingdom.
Tunathamini wokovu katika ufalme.
But many of your church people don't have that value.
Lakini wengi kati ya washirika wako hawana maadili ya namna hiyo.
They are just happy to be saved.
Wao wanafurahi tu kwamba wameokoka.
They value hearing you preach the word of God.
Maadili yao ni kupenda kukuona wewe ukihubiri neno la Mungu tu.
Hello?
Halo?
So as long as they come to church because their value is feed me, feed me,
Kwa hiyo kwa kuwa wanakuja kanisani na wanachojua wao ni nilishe, nilishe, nilishe.
you're not going to see evangelism.
Hautaona uinjilisti.
You can preach about evangelism.
Unaweza kuhubiri juu ya uinjilisti
To them, that's knowledge. It's feeding in me my knowledge.
na wao watachukua hiyo kama ufahamu unaoingia kwenye akili zao tu.
So you need value change.
Kwa hiyo unahitaji maadili yao yabadilike.
Amen?
My last point, point number 8, and we will close here.
Na kanuni yangu namba 8 ambayo itakuwa ndiyo ya mwisho.
If you want to hear the rest of the point, maybe Bishop can invite me back again.
Ukitaka kusikia kanuni nyingine, labda tuombe Mungu kwamba askofu amkaribishe tena wakati mwingine.
The 8th spiritual principle.
Na kanuni ya 8 ya kiroho,
Walk your talk and not talk your talk.
fanya kwa matendo yale unayoyasema, usiwe msemaji tu.
James chapter 1, verse 22.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22.
Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says.
Msiwe iweni watendaji wa neno wala sio wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
James chapter 3, verse 1.
Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Not many of you should presume to be teachers,
Sio wengi wenu mmeitwa kuwa walimu,
because you know that we who teach will be judged more strictly.
kwa sababu mnajua kwamba sisi tunaofundisha tutahukumiwa kwa hukumu iliyo kubwa zaidi.
So as pastors, when we say something,
Kwa hiyo kama wachungaji, tunaposema kitu,
when we present the vision,
tunapoyawasilisha maono
and when we talk about the mission of God,
na tunapozungumza juu ya utume wa Mungu,
don't just talk it,
usiwe tu mtu unayenena tu, lazima wewe mwenyewe utende, uyaishi unayosema,
walk it, live it. Because people watch you to see if you are serious about what you say.
kwa sababu watu wanakutazama wewe ili kuona kama kweli unamaanisha katika yale unayoyasema kwa mdomo.
Because what you do reveals what you are really about.
Kwa sababu kile unachokifanya ndicho kinachodhihirisha kile unachomaanisha.
Do you understand?
Mnanielewa watu wa Mungu?
Because if you are walking what you say,
Kwa sababu kama unatenda kile unachokisema,
it signals to the church
hiyo ni ishara kwa kanisa
what you are about and what they will become.
kwamba nini wewe ulivyo na nini wao watakavyokuwa.
It is often said that the church looks like you.
Wakati wote inasemekana, na huenda ni kweli, kwamba kanisa lako linaonekana kama wewe mchungaji ulivyo.
Turn to the person beside you and tell them the church looks like you.
Hebu mgeukie jirani yako alafu mwambie kanisa lako linaonekana kama wewe ulivyo.
So today, if you tell me, I believe in church growth,
Kwa hiyo leo kama ukiniambia mimi ninaamini juu ya kuongezeka kwa kanisa,
but the way you live your life has nothing to do with church growth,
lakini namna unavyoendesha maisha yako, unavyoishi, haionekani kabisa kama kuna moyo wa kukua kwa kanisa,
then your church cannot have church growth.
basi kanisa lako ufahamu kwamba haliwezi kukua wala kuongezeka.
This is our realities.
Huu ni ukweli.
Amen.
Amina.
I want to pray for you right now.
Ninataka nikuombee sasa.
If you truly want to see church growth,
Kama kweli unataka kuona kukua na kuongezeka kwa kanisa,
you really want to see multiplication in the kingdom of God,
unataka kuona kuongezeka katika ufalme wa Mungu,
you want to see church planted,
unataka kuona makanisa yanapandwa, ninataka nikuombe usimame ulipo.
I'm going to ask you to stand. Don't stand because someone else stands,
Usisimame kwa sababu jirani yako amesimama,
but stand because you believe in it.
lakini simama kwa sababu unayaamini haya.
Stand because you mean it.
Simama kwa sababu unamaanisha,
Because I want to pray for you
kwa sababu ninataka nikuombee ili Mungu akusaidie.
that God will help you. I want to pray that you will seek the Father
Ninataka nikuombee kwamba umuombe na kumtafuta Baba
and get the blueprint from the Father,
na kupata ramani ya kanisa lako kutoka kwa Baba,
because the Father is the architect of the church.
kwa sababu Baba ndiye msanifu wa kanisa lako.
I want to pray that you will yield to the Spirit,
Nataka nikuombee kwamba uweze kujitoa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu
that you will pursue after what the Spirit says.
ili utafute yale ambayo Roho Mtakatifu anayasema.
I want to pray that God will birth a vision into your heart right now.
Ninataka niombe kwamba Bwana ayazalishe maono ndani ya moyo wako sasa.
And I want to pray that you will have the strength to pursue the mission that God has given to the church.
Ninataka nikuombee ili uwe na nguvu za kutafuta ule utume ambao Mungu ameuweka ndani yako.
I want to pray for those of you standing that God will help you raise a team.
Ninataka niombe kwenu ninyi mliosimama kwamba Mungu awasaidie kuinua na kuwa na timu
That the spiritual giftings of the team will come together and release a strategy of God.
ili zile karama za rohoni za wale watu walioko kwenye timu ziunganishwe pamoja na kutengeneza mkakati kwa ajili ya Mungu.
I want to pray that God, by His Holy Spirit, will help you structure the church.
Ninataka niombe kwamba Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akuongoze katika kuliunda hilo kanisa.
So through the structure, there is efficiency and effectiveness.
Kwa hiyo kupitia muundo huo kuna ufanisi na utendaji ulio bora.
That through the structure, there will come fruitfulness.
Na kupitia muundo huo kutakuwa na kuzaa matunda.
I want to pray for you as you stand,
Ninataka nikuombee ukiwa umesimama
that God will help you with value change.
kwamba Bwana akusaidie kuwa na mabadiliko ya kimaadili,
Because I don't have time to talk too much about values.
kwa sababu sina muda wa kutosha kuzungumza juu ya maadili,
Because values are important.
kwa sababu maadili ni ya muhimu.
May you be impregnated.